Kiungo ambako kwa Simba kuna Debora Fernandes Mavambo, Yusuf Kagoma, Augustine Okejepha, Fabrice Ngoma pamoja na Muzamiru Yasin. Hii ni kwa upande wa Simba. Unaweza ukajiuliza hapa kazi anayo Fadlu Davids, lakini sio kazi kubwa kwa sababu mara nyingi tumeona wakianza kina Debora, kuna Mzamiru Yassin, Michael Johnson alikuwa na utawala wake eneo la kiungo, Mzamiru Yassin, na sasa hivi haonekani eneo la kiungo. Amekuwa akianza Yusuf Kagoma na Debora Fernandes Mavambo. Kwenye dabi wamesema ni dabi ambayo mtu akiamka siku hiyo ndio unajua kabisa nani anaenda kucheza. Anaenda kaanza hata Mzamiru kama yuko fit.
Na imekuwa kidogo si kitu ambacho kimezoeleka kwa sababu Mzamiru ni moja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana na hizi mechi, lakini pia ligi kwa ujumla. Kwa bahati mbaya mwalimu amekuja, ni kama vile amekuwa si chaguo la kwanza tena kwenye kikosi. Yupo lakini sidhani kama amecheza mechi ambazo zimezidi hata mbili, kwa sababu ya uwepo wa Debora Fernandes ambaye ni kweli anafanya vizuri, amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia Yusuf Kagoma amekuja, ameingia kwenye timu naye pia bado hajaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini yupo. Lakini pia Fabrice Ngoma nafikiri huyu ndo amekuwa chaguo lingine pia la mwalimu kutokana na aina ya style ya mwalimu.
Na kuna baadhi ya mechi anakosekana kabisa, anaanzia nje
Anakosekana kabisa, anaanzia nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona katika eneo la kiungo mchezaji ambaye unaweza kusema ana uhakika wa kuwemo, unaweza kusema atakuwemo kwenye kikosi labda nani tu peke yake,
katika hawa watano Fernandes.
labda Debora. Debora unaweza kusema kabisa kikosi panga pangua, Debora nitamkuta kwenye kikosi na kweli unaweza kumkuta, lakini wengine waliobaki Okejepha Augustine amekuwa akiingia akitokea benchi, Fabrice Ngoma amekuwa in and out, usiku anakuwepo, usiku anakuwa hayupo. Mzamiru ndo huyo hatujamuona muda mrefu kidogo akicheza, lakini kutokana na aina ya mechi pengine unaweza ukakuta Mzamiru anaenda kuanza kwenye kikosi kutokana na uzoefu wa hiyo mechi, kwa sababu nadhani hata mwalimu pia atakaa na wenzake kuambia tuna wake ile huwa inakuwa kikosi kinachopangwa, huwa mnakuwa kama wanajadiliana kwamba hey, sasa tunafanyeje, nani anaweza akawa katika
Okejepha mpaka sasa hivi amecheza michezo minne.
michezo minne, lakini
Dakika 100 na
Imesikitisha.
mingi ameingia kutoka benchi,
128 dakika. Na umesema mechi nyingi ameingia akitokea sabu lakini sio yule ambaye anaanza
ametokea akitokea benchi, sio yule ambaye anaanza. Lakini nafikiri muda bado, kwa sababu unajua Simba wamesajili asilimia kubwa ya wachezaji wamekuja kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo inawezekana mwalimu bado anaendelea kutafuta kikosi cha kwanza ambacho ukiamka ukilala ukiamka utasema kwamba fulani atakuwepo na kweli atakuwepo, lakini sasa hivi kidogo kumekuwa
kwenye kikosi
Lakini ana mapendekezo mwalimu saizi.
na hizo in and out.
Sasa mwalimu kama ana mapendekezo ujue.
ya
Mwalimu sidhani kama anamuelewa sana Okejepha.
Okejepha
Naona design kama anamuelewa zaidi Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Unaelewa eh? Na hata nani? Hata Fabrice Ngoma alipata nafasi baada ya Yusuf
Mzamiru Yusuf Kagoma.
Kagoma kupata majeraha. Mzamiru katika hii dabi ambayo tunaenda kuiface, wachezaji ambao pengine ndio watakuwa wamecheza dabi nyingi zaidi ni Mzamiru Yasin pamoja na Jonas Mkude.
Au eneo la kiungo
Lakini kwa Simba nafikiri Mzamiru ndio atakuwa amecheza dabi
Au Mohamed Hussein
Mohamed Hussein, Mzamiru. Mohamed Hussein kacheza dabi ngapi tuliangalia siku ile?
13.
12. 12, si ndio? Kwa hiyo Aish ambaye pia sioni kama nafasi yake sasa hivi ni kama amepoteza nafasi, yes.
Ya kwenda kuanza kwenye dabi.
Lakini chaguo sahihi la mwalimu Fadlu Davids kwenye eneo la midfield ni Debora pamoja na Yusuf Kagoma. Debora ni kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kudribble, ana jicho la kutoa pasi vizuri, ana uwezo wa kushoot from the distance, ana uwezo wa kuunganisha idara mbili, unaelewa? Ana uwezo wa kulink kwenye eneo la kiungo mzuiaji na ana uwezo wa kulink pia kwenye idara ya ushambuliaji, sio? Kwa hiyo hiyo sifa peke yake ndiyo ambayo inamtofautisha Debora Fernandes na viungo wengi waliokuwepo Simba.
Na vingine Simba.
Ukimwangalia mtu kama Fabrice Ngoma ni unaweza kusema ni box to box midfielder, lakini rate yake ya kutekeleza majukumu kwenye eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji utaona zaidi ana prefer kwenye eneo la ulinzi.
Ulinzi.
Lakini kwenye eneo la ushambuliaji ana mchango wa kiasi kipindi ambapo timu inakuwa na mpira kwa kiwango kikubwa. Lakini kwenye eneo la ulinzi mipira bora zaidi kwa Fabrice Ngoma ni interception. Umeelewa? Amekuwa akiintercept mipira mingi ambayo imekuwa na faida, lakini kwenye uanzilishi wa moja kwa moja. Sasa inavyoonekana Mwalimu Fadlu Davids, inawezekana hii sifa ya kuweza kuiba mipira kwake inaonekana kama haioni kama ina asilimia kubwa ya kunyang'anya mipira.
Ndio.
Anaona ni bora amtumie Yusuf Kagoma ambaye ana uhakika ana uwezo wa kutekeleza majukumu ya kunyang'anya mpira kwa 80%.
Ndio.
Sio, unaelewa? Kwa sababu Yusuf Kagoma sio mzuri sana kwenye kuichezesha timu. Unaelewa? Ila ni mzuri zaidi kwenye kunyang'anya mipira.
Mipira.
Unaelewa? Sasa mwalimu pengine anakuwa na option nzuri kwa Yusuf Kagoma kama anakuwa yuko fit.
Yusuf Kagoma
Manake chaguo lake inakuwa ni yeye.
Ambaye anaanza kwa chini eh?
Sasa Mzamiru Yasin miaka ya nyuma hata msimu uliopita alikuwa anatumika kama box to box midfield. Uwezo mzuri wa kunyang'anya, uwezo mzuri wa kuingia kwenye namba ya ushambuliaji, na bahati nzuri amekuwa na hilo tank ambalo linakuwa linampa nafasi kubwa, lakini kutokuwa na match fitness kwa muda mrefu nafikiri ndio inaweza kumnyima nafasi ya kuanza kwenye mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji kwanza uwe 100% fit mentally, physically, unaelewa, ndio ambapo mwalimu anaweza kukupa hiyo nafasi.
Kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Kwa kile ambacho tayari tumeshakiona kutoka kwa Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, wanaweza wakawa ni nafasi nzuri zaidi kuliko Mzamiru ambao sisi tunaamini ni mchezaji mzoefu na anaweza kumpa mwalimu kitu cha ziada na kutafsiri uhalisia wa dabi yenyewe.
Ngoma. Yeah. Kwenye dabi ya namna hii. Sawa, na kwa upande wa Yanga viungo ni Khalid Aucho, Jonas Mkude, Mudathir Yahya Abbas, Sure Boy, Salum Abubakar na Duke Abuya. Kuna wachezaji hawajaonekana muda mrefu hapa katika hao watano. Michael Johnson. Sure Boy ufalme wake haupo eneo la katikati kwa upande wa Yanga. Ameingia Duke Abuya, tumeona akicheza Mudathir. Jonas Mkude naye kama ufalme wake nao uko nusu nusu hivi. Lakini Khalid Aucho dokta kama kawaida.
Hapo kiungo ambaye una uhakika naye kabisa ni Aucho, ambaye mi binafsi Yanga bila Aucho ina yumba yumba.
Bado.
Yaani unaweza watashinda, watacheza, watashinda, lakini ukiangalia kabisa ule mzani wa timu unaona kabisa kuna mahali ambako unakuwa umepwaya. Amekuwa nguzo kubwa sana kwenye eneo la kiungo. Amekuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye eneo la kiungo, ingawa kwa hali ya kawaida itakuchukua muda sana kugundua kama kukosekana kwa Aucho kuna kitu kinapungua, kwa sababu wengi tunaangalia timu inashambulia, inaenda inashinda au inafunga magoli. Kwa hiyo pia inakuwa ni moja kati ya umuhimu wake. Jonas Mkude simuoni akianza kwa sababu ya amekuwa si chaguo nambari moja la mwalimu, lakini pia ni kama vile waliopo ni kama vile wamempita kwa maana ya mapendekezo ya mwalimu.
La mwalimu.
Ameona wale ni bora zaidi kuliko yeye, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kwa sababu pamoja na kukaa nje, lakini bado akiingia unaona impact kwenye kikosi.
Inaonekana.
Amekuwa akifanya hivyo. Niliona pia ligi ya mabingwa alicheza, alifanya vizuri sana, mmoja kati ya wachezaji ambao alicheza vizuri.
Kabisa.
Mudathir Yahya, mchezaji mwingine huyu ambaye tuna uhakika atakuwepo kwenye mechi kwa sababu ya ubora wake na namna ambavyo amekuwa akicheza. Sure Boy Abubakar Salum ni nafasi ndogo sana na amekuwa hana nafasi kwenye kikosi na kwa bahati mbaya kwake ni eneo lake analocheza lina watu wengi na ni watu kwelikweli. Kwa hiyo unaona kuna ushindani wa hali ya juu na hiyo pia imepelekea yeye kukosa nafasi, ingawa naamini pengine siku zijazo kwenye mashindano mengine, kwa sababu kuna ligi ya mabingwa, kuna ligi kuu NBC, kuna kombe la shirikisho la CRDB, pengine anaweza kwenda kutumika huko kwa sababu mechi na timu inakuwa na mechi nyingi na anaweza kwenda kupata nafasi huko.
Ndio.
Lakini Duke Abuya amekuja kwenye timu na ameingia kwenye timu na amekuwa na mmoja kati ya viungo ambao amekuwa na impact kubwa sana kwenye kikosi, na naamini pia hata kwenye dabi atacheza kutokana na kasi yake, namna ambavyo amekuwa akiwa na ubora mkubwa sana, hasa akiwa anatokea pembeni amekuwa na ubora mkubwa sana.
Duke Abuya. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini Duke Abuya anaweza akapata nafasi. Yaani nafasi ya Duke Abuya kucheza ni kubwa kuliko ya Abubakar, kuliko ya Sure Boy au kuliko na Mkude pia.
Ni kubwa. Sure Boy au na Mkude pia.
Kwa hiyo unaona Duke Abuya ana nafasi kubwa sana kucheza kuliko hawa watu wengine wawili.